Kwa hiyo mtume wao akawaambia, la taqudu bikulli siratin, msikae kwenye kila njia, tuaiduna, kuwafanyia watu wadui, mapingamizi, watasuduna an sabilillahi man amana bihi, na mkawazuia wale wanaoiamini dini waachane na dini kwa nguvu. Wao wanapenda, nyinyi mnawakataza kwa nguvu, achaneni na dini hiyo, msifanye hivyo. Watabghuna haiwaja, na hiyo dini yenyewe mnaitengenezea kasoro, itukanike, ionekane si dini sahihi. Turiduna an takuna sabila muwajjatun, nyinyi mnataka mutengeneze mazingira ya kuonekana hii dini imepinda, haifai, ghairu mustaqima, mnatengeneza mazingira ya kuonekana kuwa dini haikunyooka, haifanani na sisi. Bimaana, kwa maana taswiruhum anna dina Allahi ghaira mustaqimin, wanatengeneza taswira ya kuonekana hii dini ya Allah haikunyooka, haiwafikiani na mazingira yetu. Kama yakulu dhalun, kama walivyosema wale wapotovu, fi hadha zamani, katika zama zetu hizi. Wapotovu wasiokuwa na imani ya dini kwenye zama zetu hizi wanasema hivyo. Hadha dinu, dini hii, wakimaanisha ya Uislamu, la yatbaqu ma'al aqli, hii ni dini ya kibubusa, haikubaliani hata na akili ya kawaida ya binadamu. Dini hii ya Uislamu, yani yale madini yao ya ajabu ajabu, wala hayasemwi vibaya, lakini hii dini ya Uislamu haifungamani, haikubaliani na akili ya kawaida ya binadamu. Liannahu, kwa sababu dini hii la yatamasha ma ahwahimul fakhira, dini hii haioani, haiendani pamoja na matamanio yao yale ya fahari. Watu wanataka matanuzi japo kwa njia ya dhulma. Dini inadhibiti dhulma. Sasa madhalimu ndo walio juu, wameshika mpini, hawawezi kukubali wao washuke chini. Ni kweli tusidhulumu, dhulma ni jambo baya. Mtume sallallahu alaihi wasallama kaanza kazi yake ya utume Maka, hakuletewa sharia wala ibada. Alikuwa anadili na akili za watu, na kuna mambo yalikuwa mabaya magumu yenye madhara Maka, lakini wala hakuyatia mkono. Baada ya kuhama kuhamia Madina, uslubu uliotumika kuyakataza mambo kama yale ni uslubu wa kukatakata vipande vipande. Mfano pombe. Pombe hata huko wakati wa ujahilia wenye akili walikuwa wanajua si kinywaji kizuri, lakini mpaka Uislamu umekuja watu wanakunywa pombe na Waislamu wakawa wanatumia. Kwenye Qur'ani tunakuta jinsi Allah alivyofanya istidraji ya kukataza pombe. Kwanza kuna aya inasema, yasalunaka anil khamri wal maisir, ewe Mtume, watu wako wanakuhoji kuhusiana na pombe na kamari. Nisema wale wenye akili wanamwambia Mtume, hivi vitu sisi mbona tunaviona havina tija, kwa nini Mwenyezi Mungu havikatazi? Kabla ya kuleta kauli ya kuvikataza, kamnotify mtume wake, kampa taarifa, yasalunaka, watu wako wanakuuliza, wanakudadisi, anil khamri wal maisir, kuhusu pombe na kamari. Kul, waambie hivi, Fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas, kwenye vitu hivi viwili muna madhara makubwa na muna manufaa kwa watu. Uadilifu wa Allah kaamua ajibu hivi. Wa ithmuhuma, lakini madhara yake akbaru min naf'ihima, muna madhara makubwa na mna manufaa, ila madhara ni makubwa zaidi kuliko manufaa. Ikaishia hapo, ni kama taarifa tu, hawajakatazwa. Wenye akili kabla hawajakatazwa wenyewe wakakatazika. Tapo kubwa la watu watumiaji wa pombe wakaacha kwa kauli hii tu, wale Allah aliowajalia hidaya wakatumia vigezo vya kimantiki, wakisema hatuwezi kudili na kitu ambacho madhara yake ni makubwa kuliko faida. Maana hata kama ni biashara, unaenda sokoni Kwerekwe kununua mzigo wa 100,000, ukaja kupanga huku unauza 80,000, 70,000, halafu na kesho unarudia tena ukachukua uje upange, utaendelea na hiyo biashara? Wenye akili wakajua hapa tumepewa somo kistaarabu, kitu hichi na hichi madhara yake makubwa kuliko faida. Sasa hichi kwenye soko hakina faida, hakihitajiki. Wenye akili wakajizuilia na matumizi ya pombe. Wengine wakasema haijaharamishwa, haijaharamishwa, wakapiga murdi kama kawaida. Baada ya muda mrefu ikaja agizo jingine. Hii sasa ikawa ni agizo, oda. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Sio kwamba Allah anashindwa kukataza moja kwa moja, lakini tunafundishwa na sisi kuyachukua mambo kwa mujibu wa inavyostahiki, taratibu, hayataki kupa mambo mengine. Enyi waumini, msikaribie sala wakati mmekunywa pombe mpaka muwe mnafahamu nini mnachokisema. Kwa kutwa sala tano zimefaradhishwa: adhuhuri, laasiri, magharibi, isha na asubuhi. Asanambie unapiga gongo saa ngapi mpaka kifike kipindi cha swala iwe ishatoka? Naam, au gongo mtanambia pombe haramu. Utakunywa konyagi saa ngapi mpaka kifike kipindi kingine cha swala wewe uwe sober minded, huna nishai? Na hapa wakapunguka waumini watumiaji wa pombe, wakabaki wengine wachache wasema haijaharamishwa, haijaharamishwa, wao wanasubiri ushahidi kamili. Lakini huku wanaandaliwa nyoyo zao kiimani. Ulipofika wakati mwafaka, Allah akashusha aya ya kuharamisha kwenye sura ya 5. Sura ya pili imekuja kujulisha tu hichi kitu madhara yake makubwa kuliko faida. Sura ya 4 ikawakataza msikaribie sala mkiwa mmekunywa pombe mpaka muwe mnaelewa nini mnachokisema. Maana ukinywa pombe hata tone of speech inabadilika, maneno huyapati sawa sawa. Kwa maana hiyo utakuwa unapotosha maneno na utaleta maana sio iliyotakiwa. Sasa ukiwa wewe ni mwenye kusali usitumie pombe. Lakini bado watu hawakuacha mpaka ikaja aya ya kukataza moja kwa moja, ila wenye akili wenyewe walikuwa wanajengua, wasema hii biashara hatutofanya. Hii ni kwa sababu kama Allah alivyosema, kuna faida za watu. Watu wanatengeneza mamilioni ya pesa kwa biashara za pombe, na mwanzo wa Uislamu ulikuwa unawanyenyekea watu, unasema na akili zao. Ukitaka kuwamiliki watu umiliki nyoyo zao, sio maguvu. Maguvu hayajengi.
Kwa hiyo walikuwa wanaandaliwa nyoyo zao taratibu mpaka ulipofika wakati muwafaka, ilipokuja ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Wakaacha moja kwa moja, wakasema sasa hivi imeharamishwa. Sasa hawa watu wa Nabii Shuaib walikuwa kwenye hayo ya haramu ndimo walimowekeza hadhi na heshima zao na vyeo vyao viko huko. Sasa kuwaita kwenye tauhidi na kuwaambia wawe na taa kwenye amri za Allah, waliona kama wanavunjiwa maisha au wanafanyiwa mapinduzi baridi. Hawakukubaliana na dini na hawakutaka watu waikubali dini, wabakie kwenye utaratibu wao ule ule ambao ndo kwa lugha zetu za kisasa ndio uliowaweka mjini. Nadhani nafahamika nikisema hivi. Ule utaratibu wao wa maisha, lifestyle yao ile ile ndo inayowafanya wao wawe juu, waheshimiwa. Ukiwaambia wamwamini Mungu, inabidi sasa washuke chini na kiongozi wao awe huyu aliyewaelekeza kwa Mungu. Yeye ndo mtaalamu eti kuliko wao. Hawezi kukubali hilo jambo. Akawaambia mtume wao, wadhkuru, nakumbukeni, idh kuntum qalilan fakatharakum, nyinyi watu mlikuwa wachache kwenye nchi yenu hii. Allah sasa kaongeza population yenu, mmezaliana, mmekuwa wengi. Kuzaliana ni kazi ya uumbaji na muumbaji ni Allah. Anakuumbieni watoto, mnajifakharisha kwa kuwa na watoto, wanangu hawa, wanangu hawa, halafu aliyekupa hao wanao unamsahau, humtambui. Wadhkuru, kumbukeni, idh kuntum qalila, pale mlipokuwa nyinyi wachache, population yenu ilikuwa ndogo. Fakatharakum, Allah amekuongezeni mmekuwa wengi, sasa mna population kubwa. Kuntum qillatan, mulikuwa ni wachache, mustadhafina, halafu mnatawaliwa, ni wanyonge. Fa asbahtum kathratan aizzatan, lakini leo mmekuwa ni wengi, munajiongoza wenyewe, muna nguvu. Fashkuru llaha ala ni'matihi, basi enyi watu wangu mshukuruni Allah kwa neema zake. Hizi ni neema za Allah, mumtambue Mola wenu na mumshukuru kwa neema zake. Wanzuru, alafu pia angalieni, kaifa kana aqibatul mufsidin, nyinyi mnafanya ufisadi, lakini nyie sio wa kwanza. Angalieni mafisadi kabla yenu walifanywa nini, mwisho wao mafisadi ulikuwaje? Kila mtume anayekuja huwakumbusha watu wake yaliyowafika umati uliopita kabla yao. Kwa hiyo huyu Shuaib atawaambia, angalieni watu wa Nuhu walifanywa nini, watu wa Adi walifanywa nini, watu wa Thamudi walifanywa nini, watu wa Luti walifanywa nini, na nyinyi mnarudia makosa yale yale. Sikilizeni haya mnayoambiwa, msirudie makosa, yatawagharimu. Hadha tahdidun lahum, haya ni makamio, anawakamia watu wake, anawaonya. Yani anawaambia undhuru ma halla bil umami sabiqa, angalieni yaliyowasibu watu wa umma zilizopita. Hina asau rusula, pale walipowaasi mitume wao. Wenzenu walipelekewa mitume hivi hivi, wakaambiwa haya haya, wakabisha hivi hivi, na nyinyi mnarudia yale yale. Angalieni wenzenu yaliyowafika. Kaifa ntakama Allahu minhum, vipi Allah alivyowalipiza, mwisho wao aliwafanyaje? Wa'tabiru bihim, hebu na nyinyi zingatieni kitendo mnachokifanya ndicho walichokifanya wenzenu, yanaweza yakawafika kama yaliyowafika, zingatieni. Lakini sikio la kufa alisikii dawa. Wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi, Kama nyinyi watu wangu mmeshagawika, kuna kundi kati yenu ni la watu wanaoamini nilichotumwa. Wako watu wanaamini hichi ninachosema. Wa taifatun, na kundi jingine lam yu'minu, hawaamini, wanapinga kata kata. Sasa kama mmegawika, kuna walioamini na wanaokataa, kuna wanaopinga na wanaokubali. Fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana, tusubiri tuone Allah atakavyohukumu baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ndiye hakimu bora. Hapa tuna tug of war, tuna mchezo wa kuvutiana kamba. Hawa wako upande huu na wengine wako upande huu. Sasa tusubiri muamuzi. Hii tug of war, nani ataibuka mshindi? Idha kana fariqun, ikiwa mmejigawa kundi moja, saddaquni fima ji'tuhum bihi, wamenisadiki kile nilichowaletea, nilichotumwa kwacho. Wa fariqun, na kundi jingine, lam yusaddiquni, hawanisadiki, hawaniamini. Hasa kama kuna wanaoniamini na wasioniamini, fasbiru, subirini, muamuzi yupo. Fasbiru hata yafsilu Allahu bihukmihi aladil, subirini mpaka Allah atuhukumu kwa hukumu yake ya uadilifu, bainana, baina yetu sisi tulioko huku na nyinyi mlio upande wa pili. Tumsubiri Allah atuamulie. Wa huwa khairul fasilin, na Allah ndiye mpambanuzi bora. Qala Abu Hayani, amesema Abu Hayani, hadha alkalamu min ahsani ma talaffadha ma hadha alkalamu, maneno haya, min ahsani ma talattafa bihi fi almuhawarati, ni katika lugha nzuri ya upole katika mjadala baina yake na watu wake. Idh baraza almutahaqiqa fi surati almashkuk wa huwa min bari'in at-taqsimi fayakunu wa'dan lilmu'minin bin-nasri wa wa'idan lilkafirina bil'uquba. Sheikh anatuambia katumia lugha ya kidiplomasia, lugha laini, lakini ina maonyo makali. Kauli yake hii, tusubiri Allah ahukumu baina yetu, upande wa waumini inawapa bishara, kwenda tukapata ufumbuzi wa karibu, kubanwa banwa, kuteswa teswa, kuuawa kutapungua Allah atakapotuhukumia. Waumini wanapata tabshiri, wanabashiriwa kheri, lakini ni maonyo kwa makafiri kwamba kama Allah ataamua kuleta maamuzi yake, hii itakula kwenu. Ndo sunna ya Allah hata huko nyuma husema tuliwaokoa walioamini pamoja na mtume wao, au tulimuokoa mtume wetu pamoja na waliomwamini, tukawaadhibu waliobakia. Ndo maana yake maneno yake, ingawaje yamezungumzwa kwa lugha ya upole, si ya jadhba, si ya kufokafoka, lakini kwa mwenye akili anasema la, sasa huyu mtume wao keshawafikisha mbali, keshamwachia muamuzi aamue mwenyewe. Ni kama alivyosema Nabii Nuhu alayhi salam, kamwambia Mola wake, Rabbi inni maghlubun fantasir, Mola wangu juhudi nilofanya umeiona, hapa nilipofikia sina budi kukwambia nimeshindwa, naomba nusura yako. Inni maghlubun, mimi nishashindwa, fantasir, na niko hatarini, naomba nusura yako uninusuru. Allah akamjibu dua yake na akamnusuru mtume wake na walioamini, akawaangamiza walio wengi. Kwa hiyo na huyu Shuaibu naye mwisho wake ikafikia maamuzi hayo hayo, kaambia tusubiri Allah atuhukumie. Tushagawika, kuna kundi kata kata halitaki kusikia, na kuna kundi limeamini lakini liko mashakani, wana uko kuamini kwao hawako huru. Sasa tumsubiri Allah awape uhuru hawa wanaobanwa, Na wadhibiti waja wake aliowapa nguvu mwenyewe, si tumeshindwa nao. Imefahamika hiyo? Haya. Kutokana na muda inshallah tuweke hapo, narudia tena tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba, tulituma kwenye taifa la Madian au kabila la Madian, tulimtuma ndugu yao Shuaibu kama mtume. Akenda kwao na akafanya kazi yake aliyotumwa. Qala, akasema Shuaibu, ya qaumi, enyi watu, ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairu, acheni shirki, muabudieni Allah peke yake, nyinyi hamna Mungu mwingine zaidi yake. Qad jaatkum bayyinatun min rabbikum, kama mnataka dalili, dalili imeshakufikieni kutoka kwa Mola wenu ya kuonyesha kuwa mimi ni mtume kweli. Fa'awful kaila wal mizan, kwa hiyo kwanza nimeagizwa nikwambieni, timizeni vipimo vya ujazo na uzito. Pili, wala tabkhasu nasa ashiyaahum, musiwanyang'anye watu vitu vyao. Wenye nguvu wao hunyang'anya tu, kila kitu wasema ni haki yao. Kwambia msiwanyang'anye watu haki zao, vitu vyao. Tatu, wala tufsidu fil ardi baada islahiha, musifanye ufisadi katika ardhi baada ya kuwa Allah keshatengeneza. Dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin, kufanya hivyo ni kheri kwenu kama mnaamini ninayoyasema. Wala taqudu bikulli siratin, jengine munalokatazwa, musikae kwenye kila njia. Tuiduna watasudduna an sabilillah, kufanya uadui na kuwazuia watu na dini ya Allah. Man amana bihi, wale walioiamini. Mtu kaamini kwa hiari yake, hajakulazimisha wewe, na wewe usimlazimishe kuacha alichokiamini. Msifanye hivyo. Watabghuna haiwaja, alafu dini yenyewe munaitusi, munaitengenezea mazingira ya kwamba ionekane haifai, mbovu. Msifanye hivyo. Wadhkuru idh kuntum qalilan, kumbukeni kwamba nyinyi mlikuwa ni wachache kwenye nchi yenu hii. Fakatharakum, Allah amekuzalisheni mmekuwa wengi. Wanzuru kaifa kana aqibatul mufsidin, na angalieni mwisho wa waharibifu kama nyinyi ulikuwaje huko nyuma. Wenzenu walofanya makosa kama mnayoyafanya walifanywa nini hatimaye? Wa in kana taifatun minkum, ikiwa kuna kundi miongoni mwenu, amanu billadhi ursiltu bihi, wameamini yale niliyotumwa kwayo. Wa taifatun lam yu'minu, na kuna kundi jingine la watu ambao hawajaamini. Sasa kuna vita, uadui baina yenu. Fasbiru hatta yahkuma Allahu bainana, subirini Allah atoe maamuzi yake baina yetu. Wa huwa khairul hakimin, na Allah ni mbora wa kuhukumu. Kama kuna mahakimu waadilifu wazuri, Allah ni mbora wa kuhukumu kuliko mahakimu wote. Tusubiri maamuzi yake. Kwa leo inshallah tuweke hapo. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.